Unaweza kumpigia Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Basi naomba mfungue pamoja nami kitabu cha nabii Nahumu, kitabu cha nabii Nahumu, kitabu cha Nahumu sura ya kwanza aya ile ya 9. Kitabu cha Nahumu aya ya kwanza, sura ya kwanza kuanzia aya ile ya 9. Kitabu cha Nahumu sura ya kwanza aya ile ya 9. Biblia inasema, mnawaza nini juu ya BWANA? Mnawaza nini juu ya BWANA? Yeye atakomesha kabisa, yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Mateso hayatainuka mara ya pili. Mnawaza nini juu ya BWANA? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya neema ambayo BWANA unatupa. Asante kwa sababu ya kibali ambacho BWANA unatupa. Asante BWANA kwa sababu ya afya na ulinzi ambao BWANA umetukirimia na imekupendeza tena kuingia madhabahuni pako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya maarifa haya ambayo BWANA unatamani kusema na watoto wako, nasi BWANA mioyo yetu iko tayari kusikia. Tunakusihi Mungu Baba wa milele, kwa sababu BWANA ni kama swali Nabii Yeremia anatuuliza, Nabii Nahumu anatuuliza kwamba tunawaza nini juu ya BWANA. Na BWANA naungana pamoja na Petro kwamba hatuna mahali pengine pa kwenda isipokuwa katika madhabahu yako, kwa sababu ndipo inapotoka asili ya mema yote. Naomba BWANA ukatuhudumia asubuhi ya leo, ukahudumia watoto wako na watumishi wako mahali mahali, ukahudumia wale ambao BWANA watatufuatilia, ukahudumia hao ambao BWANA umewakusanya mahali hapa. Angalia BWANA haja ya mioyo yao, mfalme wa amani. Nasi tunakataa kila roho za mateso ambazo zinainuka kwa namna moja ama nyingine. BWANA Yesu, najikabidhi mikononi mwako. Tunaomba sana usaidizi wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu na kwa damu ya Mwana-Kondoo tumeomba tukiamini, tena tukishukuru. Amen. Amen. Wapendwa, niwaalike sana katika ibada hii ya asubuhi, ikiwa ni njema sana BWANA ameifanya Jumatatu, na tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza siku ya jana kwenye ibada, na tunatafakari habari ya mateso na wazo ambalo linatuongoza katika wiki hii yote, asubuhi na jioni, itakuwa kichwa kinachosema mateso hayatainuka mara ya pili. Mateso hayatainuka mara ya pili. Mateso ambayo kwa namna moja ama nyingine tumepitia, mateso ambayo yamekuwa magumu kwenye maisha yetu, mambo ambayo yametusibu kwenye maisha yetu, mambo ambayo yameturudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine. Nahumu anasema mnawaza nini juu ya BWANA? Kwa sababu yeye BWANA kwanza atayakomesha hayo mateso, na hayo mateso ambayo kwa namna moja ama nyingine kama yalipata nafasi, kama yalipata uhalali kwenye maisha yetu, wapendwa, neno la BWANA linasema hayatainuka tena mara ya pili katika jina la Yesu. Wanaoamini pamoja nami wangemwambia BWANA asante na kumpa BWANA makofi mengi ya shangwe. Amen, amen. Biblia inasema mateso hayatainuka mara ya pili. Na Nahumu anasema maneno haya ni kama vile kwamba kuna halali wa mateso ambayo kwanza yaliinuka mara ya kwanza. Anaangalia maisha yake ya nyuma, anaona kuna mateso yaliinuka mahali fulani. Akiangalia maisha yake ya nyuma, anaona ni kuna mahali shetani alipata uhalali juu ya maisha yake, hata akaruhusu mateso, akaruhusu dhiki, akaruhusu magonjwa, akaruhusu machozi, akaruhusu hasara za kila namna. Kila akijiangalia anaona katika dimbwi la mateso na maumivu mengi ambayo anapitia mtoto wa Mungu. Na hapa ndipo anapowaambia taifa la Mungu, anawaambia mnawaza nini juu ya BWANA? Kwa sababu yeye atayakomesha hayo mateso. Wapendwa, ni maombi yangu kwa BWANA, kama tunapita katika changamoto iliyo yoyote, acha neema ya BWANA yenyewe itufunike na kukomesha hayo mateso katika jina la Yesu. Acha neema ya BWANA itufunike na kukomesha hayo magonjwa katika jina la Yesu. Mateso ya wayo yoyote ambayo yanatukabili kwa namna moja ama nyingine, siku mbingu zinaweza kukomesha hayo mateso.
Aina nyingi. Kuna mateso ambayo tunayapata kwa sababu ya asili zetu. Mateso ambayo tunayapata kwa sababu ya asili zetu. Mateso ambayo tunayapata kwa sababu ya asili zetu. Nanyi mtafahamu pale ambapo Mariamu anachukua mimba ya Bwana wetu Yesu Kristo, anapokutana na Elizabeth, anamwambia umebarikiwa wewe na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Umebarikiwa wewe na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kumbe uzao wa tumbo unaweza ukabarikiwa. Kama mama amebarikiwa, hata uzao wa tumbo unaweza ukabarikiwa. Kama mama amelaaniwa, hata uzao wa tumbo unaweza ukalaaniwa. Kama mama ana huzuni, hata mtoto anaweza akazaliwa katika hali ya huzuni. Kama mama ana changamoto, hata mtoto kuna uwezekano mkubwa wa kuzaliwa katika hali ya changamoto. Kwa hiyo nasema kuna aina ya mateso ambayo tunayapata au tumeingia katika hayo mateso kwa sababu ya asili ya mahali ambapo tumezaliwa. Kitabu cha nabii Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia, ukisoma sura ya 20, ukisoma kitabu cha nabii Yeremia sura ya 20 kuanzia mstari ule wa 14, kitabu cha nabii Yeremia sura ya 20 kuanzia aya ile ya 14, Biblia inasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Anasema na ilaaniwe siku ile niliyozaliwa, na ilaaniwe siku ile niliyozaliwa, isibarikiwe kabisa siku aliyonizaa mama yangu. Na anasema hivi, na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema umezaliwa mtoto mwanamume. Na huyo aliyetoa taarifa kwamba mtoto mwanamume pia na yeye alaaniwe. Anasema hivi, anasema na alaaniwe aliyemletea baba yangu habari akisema amezaliwa mtoto mwanamume, akimfurahisha mtu huyo awe kama mji ule, awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute, asikie na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. Ni kama vile anazidi kumtabiria mabaya kwamba huyu mtu pia sio tu siku iliyozaliwa ilaaniwe, hata yule aliyetoa taarifa kwamba amezaliwa mtoto mwanamume naye pia alaaniwe. Na anasema asubuhi yake iwe na fujo, adhuhuri yake iwe na fujo. Na mstari wa 17 anasema hivi, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu, na mimba yake siku zote na mimba yake siku zote nzito. Mstari wa 18 anasema hivi, maneno makali kabisa anatumia. Anasema nalitoka tumboni kwa sababu gani? Anajiuliza swali, nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu au kuona huzuni? Hata siku zangu ziharibike katika aibu, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Wapendwa, maneno haya pengine unaweza usielewe sana, kwa sababu tumezaliwa katika neema, kwa sababu tumezaliwa katika familia zinazotujali, kwa sababu tumezaliwa katika familia ambazo zina ahueni. Lakini nabii Yeremia anajaribu kuangalia kusudi la Mungu, kwa nini amezaliwa, na sio tu kwa nini amezaliwa, kwa nini amezaliwa katika familia hiyo. Kwa hiyo akiangalia maisha yake ya sasa anasema ni heri nisingezaliwa, ni heri nisingezaliwa. Anasema na ilaaniwe siku ambayo nimezaliwa. Na sio tu siku niliyozaliwa, hata yule ambaye aliona kilichozaliwa badala ya kukiua akaenda kutoa taarifa kwamba kuna mtoto mwanaume amezaliwa, na yeye pia alaaniwe. Anasema ni heri ningefia kwenye tumbo la mama yangu. Anasema na mama yangu angekuwa kaburi langu, na mimba yake ingekuwa nzito. Na hapo mstari wa 18 anajaribu kusema, anasema hivi, anasema nilizaliwa, nalitoka tumboni kwa sababu gani? Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Hayo maneno mpendwa, ni mtu anayasema, ni mtu mzima anayasema, ambaye akiangalia maisha yake kila kukicha afadhali ya jana, kila kukicha afadhali ya jana, mateso yanaongozana, likitoka hili linaingia hili, likitoka hili linaingia hili, haoni kuendelea, haoni kupiga hatua, haoni kufanikiwa, haoni furaha kwenye maisha yake, haoni. Na ndipo anapojaribu kusema kwamba nalizaliwa kwa sababu gani? Nalizaliwa.
Kwamba tukatamani hata tusiwepo katika ulimwengu huu. Yeremia anasema maisha yetu yamezongwa na taabu nyingi na huzuni nyingi na fujo nyingi na kelele nyingi, kiasi kwamba anatamani. Wapendwa, mara nyingine tumekuwa watu wa kuwalaumu watu wanaojiua, lakini watu wengi ambao wanajiua ni baada ya kujiuliza maswali mengi magumu kama haya, magumu kama haya. Wapendwa, sijui mwenzangu umepita kwenye changamoto gani, sijui kiwango cha ukubwa wa tatizo lako ni upi, lakini asubuhi ya leo wapendwa, neema ya Bwana inaweka msukumo ndani yetu kusema kwamba mateso hayo hayatainuka mara ya pili katika jina la Yesu. Mateso hayo, aibu hizo hazitainuka tena mara ya pili katika jina la Yesu. Nabii Yeremia anasema na alaaniwe, ilaaniwe siku ile ambayo nilizaliwa. Ni kweli tunaweza tukawa tumezaliwa katika laana, ni kweli tunaweza tukazaliwa katika mikosi, katika maagano ya ukoo ya familia, yale ambayo sisi wengine hatuyajui, yale mengine wazazi wetu waliyafanya pengine wenyewe bila kujua, na tukajikuta tumeingia katika dimbwi la hasara, dimbwi la maumivu. Mara nyingine tumeolewa na watu ambao wametuingiza katika dimbwi la maumivu, au tumeoa watu ambao wametuingiza katika dimbwi la maumivu. Mpendwa, neema ya Bwana ipo pamoja na maumivu hayo, lakini Nahumu anasema yeye Bwana atayakomesha kabisa hayo mateso. Mnawaza nini juu ya Bwana wapendwa? Mnawaza nini juu ya Bwana wapendwa? Kwa sababu Bwana mwenyewe atayakomesha hayo mateso, hayatainuka mara ya pili. Acha niwaambie watoto wa Mungu, inawezekana kweli tumeuguza kwa muda mrefu, inawezekana kweli tumetembea katika maisha ya aibu kwa muda mrefu, maisha ya madeni kwa muda mrefu. Tunatamani jambo fulani litokee, halitokei. Tunatamani watoto wetu wafike mahali fulani, hawafiki. Tunatamani afya zetu ziwe sehemu fulani, hazifiki. Nasema asubuhi ya leo, neema ya Bwana inasema mateso hayo hayatainuka mara ya pili kwenye maisha yetu. Tutafute uso wa Bwana. Sio muda tena wa kulalamika, sio muda wa kulaumu wazazi, sio muda wa kulaumu majirani, sio muda wa kulaumu mabosi. Ni muda wa kumwambia Bwana, nimechoka kutembea katika aibu hii, nimechoka kutembea katika dhiki hii, nimechoka kutembea katika madeni haya. Natamani kuona mbingu zikifunguka na kunihudumia katika jina la Yesu. Wapendwa, neema ya Bwana iko mahali hapa kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kututia moyo, kwa ajili ya kutuvusha katika hiyo aibu katika jina la Yesu. Kwa hiyo wapendwa, shabaha ya somo letu ni kutafuta uso wa Bwana, kumwambia Bwana tumechoka kutembea katika hii aibu, tumechoka kutembea katika hii hasara, tumechoka kutembea katika kubadilisha mahospitali. Wapendwa, kuna watu tunabadilisha hospitali, tunafahamiana na madaktari na wauguzi wengine, mpaka tunaanza kucheza nao vikoba, tunaanza kukopeshana, wamekuwa kama ndugu zetu. Wapendwa, katika jina la Bwana, neema ya Bwana asubuhi ya leo inatusogeza madhabahuni pake kumwambia watoto wangu, niko hapa, nasema njooni kwangu ninyi mnaolemewa na mizigo ya aibu namna hii, ninyi ambao mnalemewa na huzuni ya namna hii. Neema ya Bwana bado ipo, watoto wa Mungu. Neema ya Bwana iko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia katika jina la Yesu. Mariamu, Elizabeth anamwambia Mariamu, anaambia umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kwa hiyo kilichozaliwa katika baraka ni baraka na kilichozaliwa katika aibu ni aibu. Na nyinyi mtakubaliana na mimi kwamba sisi kutokea kwetu hakuanzii tumboni tu, kunaanzia rohoni. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 pale Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ile ni roho, anazungumzia habari ya rohoni, habari ya rohoni. Kwa hiyo uhalali wa maisha yetu sio tu kuanzia tumboni, ni kuanzia rohoni. Kwa hiyo tuna uwezo na mamlaka ya kubadilisha kile cha roho ambacho shetani alichokibeba. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, ulichokibeba kitakubeba. Ulichokibeba mpendwa, ndio hicho kitakubeba. Ulichokibeba, kama umebeba huzuni, utazaa huzuni. Kama umewaza hasara, akili yako inawaza maumivu muda wote, utatembea katika maumivu hayo hayo. Ulichokibeba ndio hicho kitakubeba. Sema amen. Sema amen. Ndio maana Elizabeth anamwambia umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote na uzao wa tumbo lako nao pia umebarikiwa. Na ikawa hivyo. Mariamu sio tu kwa sababu ya kile kitu alichokibeba, Hata yeye aliishi katika maisha ya baraka, maisha ya neema, kwa sababu ya baraka ambazo ametamkiwa. Wapendwa, ni wakati wa kumlingana Bwana, kumwambia Bwana, hii imani iliyotubeba hiyo ndio itakayotuvusha katika jina la Yesu. Kuja kwako madhabahuni asubuhi ya leo isiwe bure, ni sadaka ya Bwana. Hiyo imani isiwe bure, ni sadaka ya Bwana. Kumwambia Bwana, nimekuja, hebu komesha mateso, komesha maumivu, komesha hasara, aibu ambazo unapitia, maumivu ambayo unapitia. Mara nyingine wapendwa, tunaonekana ni kama watu wenye heshima, watu wenye heshima, lakini maisha yetu ya ndani sisi ndio tunayajua. Kiwango cha aibu ambacho tuko nacho sisi tunachokijua. Tunatamani kufika pale, hatufiki. Tunatamani kufika pale, hatufiki. Tunatamani kujikwamua kufikia hatua fulani, hatufiki. Acha wapendwa katika Mungu niwaambie, hatujakuja asubuhi ya leo mahali hapa kwa bure bure tu, kwa mchezo mchezo tu. Kilichotubeba hiko ndio kitatubeba katika jina la Yesu. Ile imani ambayo imetuamsha huko, bila kujali hali ya hewa, bila kujali mazingira, bila kujali ratiba iliyoko mbele, hiyo imani na msukumo ambao umewekwa ndani yetu, hiyo ndio itatubeba. Tumwambie Bwana, nimechoka kutembea katika aibu hii, nimechoka kutembea katika mateso haya, naomba Bwana uniinue katika jina la Yesu. Na neema ya Bwana iko mahali hapa, neema ya Bwana iko mahali hapa. Nasema nguvu za Bwana ziko mahali hapa kutuhudumia watoto wa Mungu, kutuhudumia watoto wa Mungu, kututoa katika hizo aibu, kututoa katika hizo hasara. Wapendwa taifa la Mungu, mimi napenda jinsi ambavyo Yabesi alikabiliana na mazingira ambayo alikuwa amemzunguka. Pengine tutasema sana kwa mapana baadaye jioni, lakini Yabesi kile ambacho kilikuja kwenye maisha yake, anasema kwanza alipewa hilo jina la Yabesi kwa sababu ya huzuni ya mama yake. Na nyinyi mnafahamu kuna mtu anaitwa Shida kwa sababu mama yake alimzaa kwenye shida. Kuna mtu anaitwa Taabu kwa sababu mama yake alimzaa kwenye taabu, katika mazingira magumu. Mara nyingine na sisi tumepewa majina pengine ya mababu zetu au ya shangazi zetu ambao pengine walikuwa na kitu fulani, wamebeba kitu fulani, na ndio maana nasema ulichokibeba kitakubeba. Mara nyingine tumetamkiwa vitu, sio tu majina, hata maneno ambayo tunatamkiwa. Wapendwa, aibu ya asili ambayo tumetoka. Mara nyingine vita nyingine, mateso mengine yameinuka kwa sababu ya asili ya mahali tulipotoka. Tukaonekana wote ni wachawi kwa sababu tumetoka mkoa fulani. Tukaonekana wote ni walevi kwa sababu tumetoka mkoa fulani. Tukaonekana wote hatufai kwa sababu tumetoka na ukoo fulani, kwa sababu ya jina lako la ukoo, kwa sababu ya asili ya kwenu. Wapendwa, anasema hivi, neema ya Bwana iko na huwa anasema mawazo yenu mnawaza nini juu ya Bwana? Kama mnawaza kushinda, na mtashinda tu katika jina la Yesu. Kama mnawaza kufanikiwa, Bwana atawafanikisha katika jina la Yesu. Anasema maana yeye atayakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili katika jina la Yesu. Wenye imani tungesema amina kubwa. Hayo mateso ambayo mimi nayapitia, hayo mateso ambayo wewe unayapitia, Biblia inaniambia hayo mateso hayatainuka tena, hayo mateso hayatainuka tena. Kama tukutafuta uso wa Bwana, tukamlingana Bwana kwa kweli. Yabesi akasogea madhabahuni kwa Bwana akamwambia, lau kama Bwana ungenibarikia kweli kweli, ukaondoa na aibu yangu, ukanitenga na dhoruba, ukanitoa na uovu, mimi nitakuwa moja mbili tatu. Wapendwa, Yabesi alisogea mbele za Bwana kumwambia Bwana, nimechoka kutembea katika aibu hii, nimechoka kutembea katika vifungo hivi, naomba Bwana unitoe. Wapendwa, Biblia inasema Bwana akambarikia kweli kweli. Huyo Bwana aliyembarikia Yabesi yuko mahali hapa asubuhi ya leo kunihudumia na mimi, kukuhudumia na wewe katika ile taabu ambayo tunapitia, ile hasara na maumivu ambayo wewe unapitia. Wapendwa, tuko hapa pamoja, lakini kimsingi hatuko pamoja. Maumivu ambayo mimi nayapitia sio ya dada yangu, sio ya mama yangu, sio ya kaka yangu, sio ya baba yangu, sio ya mtumishi hapa. Maumivu ambayo mimi nayapitia ni pengine ni tofauti kabisa na wewe unayopitia. Tusogee mbele za Bwana kumwambia Bwana, tunakuhitaji katika hii aibu. Nimechoka kutembea katika hii hasara na maumivu. Na mimi natamani kuwa na kwangu, natamani kuwa na kwangu, natamani kuona mama yangu ana afya njema, natamani kuona na mimi na afya njema, natamani kuona ustawi, natamani kuona kicheko kwenye familia yangu, natamani kuona furaha kwenye ndoa yangu, natamani kuona mafanikio, natamani kuona faida kwenye biashara ninayoifanya. Wapendwa, mateso haya hayatainuka mara ya pili katika jina la Yesu. Mateso haya hayatainuka mara ya pili katika jina la Yesu. Mateso haya hayatainuka mara ya pili katika jina la Yesu. Sema amen.
Na kimsingi maisha yako ndiyo prayer point, ndiyo ajenda ya kumwambia Bwana kwa habari ya maisha yako, kumwambia Bwana kwa habari ya maisha yangu, kumwambia Bwana kwa habari ya kile kitu ambacho ni aibu kwangu. Yeremia anasema mstari wa 18 anasema hivi, nalitoka tumboni kwa sababu gani? Anasema nalitoka tumboni ili nije kuishi kwa taabu, nalitoka tumboni ili nije kuishi kwa huzuni, hata siku zangu ziaibike namna hii, siku zangu zijae aibu. Wapendwa, tujazaliwa tuishi kwa aibu hapa duniani. Wapendwa, tumeumbwa kwa mfano wa Bwana. Akasema nendeni mkazae mkaongezeke, nendeni mkastawi. Akatutamkia na baraka nyingi, akasema sisi ni watu wa maongezeko, ni watu wa kutoka hatua moja. Hatujazaliwa kuja kuishi kwenye